So guys, nimeona Wakenya wamekasirika kwa sababu ya Kabi wa Jesus vile walifanyia mtoto wao. Na bila kupoteza wakati hapa naona Commissioner Ole anasema jana I saw a video and freaked out, then got angry. Why would Kabi wa Jesus ama hata sijui ni wa shetani film is very pale sick child and post? I mean, the first parental instinct is to look for help. If the kid was in hospital at time of filming, maybe ingeeleweka kidogo. Do they really know how a child is delicate, like anaweza kufa if delayed for even 5 minutes? They even had the audacity to ask people to go to YouTube to watch more of their sick child. Huku nje watu ni wagonjwa but wanakaa normal. Anyway, mtoto ni wao. So guys, sijui kama uliona hiyo video. Like the kid like alikuwa amezidiwa kabisa, alikuwa amezidiwa kabisa. And they were like, oh, kimbieni YouTube muone vile mtoto wetu amegonjeka vile, na mtoto saa hizo ni it's like this kid was breathing the last breath. Na wao wako hapo wakiendelea na kufilm mtoto badala wampeleke hospitali apate nafuu, ndio sasa wamfilm alafu watuambie twende kwa YouTube tuone vile. Hey. So nimeona Wakenya wamekasirika na acheni tuone vile Wakenya wamereactia hiyo video. Some of these so-called celebs would do anything for money, two brainless idiot. Mimi mtoto wangu akiwa mgonjwa hata simu sijuangi iko wapi juu confusion inakuanga hapo, huwezi tamani calls ama kupiga mapicha za takataka. Nguvu ya kupiga content na such sick child natoa wapi? Mimi wangu teething anakataa kukula, niko mbio mpaka nawacha gari nimeweka parking na sijazima, mpaka soja wa hosi anauliza, "Doc, hii gari imeguruma almost 3 hours, kwani mwenye gari ako ICU?" When they noticed the baby is sick, camera setting very fast, then viewers twende YouTube. Mungu na yeye ni wa maajabu ukweli, analetanga wajinga wawili pamoja. Ni kama content kwao ndio kitega uchumi. This content are rubbish. Hata kakufe si watazika tu na wafilm wakiweka kwa casket, content shagwi. Kabi of four cousin bado mna watch hiyo niga. Mimi nikiwa in such situation hata simu yenyewe kuweka password ni shida, let alone recording. Na ndio mtoto afike hapo, kwani hawakukuwa wana notice? Dehydration is not one day illness. Hawa ukiwafuata you'll always be angry. Sasa unajua aje kama hawataki kusacrifice mtoi kama burnt offering? Heri nirarukiwe na nguo lakini Mungu usikubali nirarukiwe na akili. Mtapata content, followers, likes saa ngapi na mwende hosi saa ngapi? Kwanza kuna vile shingo ililegea, I almost dropped my katururu. Kila kitu ni content, maisha ya social media. Hawa hata kupoop ni content. Hata nilishangaa surely, mtoto mgonjwa kabisa hadi ameisha nguvu, mtu mzazi wake ako na time ya kuchukua video. Ilinibore pia but nikasema nikisema wafuasi wake watanitusi ati ni njaa niko nayo. This generation yawa, ati hiyo ni mboka. Babe, leta kamera, hii ni mboka imetokelezea. Nonsense. Do they know how fever can take a kid down in a minute? I freaked too, especially When baby turning her head like alikuwa amechoka. The kind of backlash I faced after commenting on the same, wacha tu. How I wish if we were like other countries on child protection. The baby looks pale, but the parents are creating content with the sickness. Nowadays hawana content. The baby looked so sick. Ni kama walizaa wafanye experiment za content creation na ka innocent baby. Iliniuma. I saw it and I was sad. I got annoyed and why a baby get this wakiwa wapi upuzi. Allah, they even have it kule YouTube. Hii fame though. Wajeso kila kitu ni content. Hiyo nguvu wanapata wapi surely? Hii kitu imeniudhi. Mtoto atakufa in the name of content, hata nguvu inatoka wapi? Wako kazi viewers. If it were other countries, wangetembelewa na children services. Too bad. Poor mothering ability from their mom first. Making content with a child sick. Mtoto akiwa mgonjwa unasahau mpaka viatu, wacha simu hii yao hapana. This mother wasn't even emotional. Woi, mi wangu tonsils tu nakaanga chizi. Watu watasema ni umaskini inanisumbua na nyege plus bitterness ya kuachwa, lakini I don't love this couple. Kwanza huwa anashughulikia yule mtoto walizaa na kazini yake. Wangu ukiwa na joto hivi kidogo, hata kama sina pesa, break ya kwanza ni hosi. Two stupid people in marriage. Nyi mnajua vile mtoto akikuwa mgonjwa, even if it's just fever, your world stops. Sasa how do you wake up with a sick child, then instead of taking her to the hospital, you first get your makeup done, then set the camera to start recording, and you even have the audacity to tell people to go to YouTube? Hawa sometimes hutumia placenta instead of brains. Washetani wanakuanga na akili nusu, hata wenye huwafollow wananishangaza. Kabi was like, hey babe, the kid is very sick. Can you please get our camera in our room? Rush, we record fast. Content creation, to them, it's like they value content most. The more you repost, the more the curiosity. Maybe the baby touched Jesus' cloth and got healed. We never know, yes. They are a joking couples. These are comedians. Everything is a content. I really wondered, even people run to the hospital without shoes, but they had the guts to take videos. Imagine. I agree with you. Celebrity my foot. Akina Rihanna hide their kids like something else. I saw it and my nerves shattered. Mad couples everywhere. Saw it today and I was mad. I couldn't watch the whole video. I saw the post and I just got sick. I thought I was the only one who got disturbed by the same video. I saw a comment somewhere wakisema eti it's for sensitizational purposes so that parents can learn from it. Maybe it was just content. Nowadays content creators can do crazy things to earn the coin. They are happy.
Alafu anasema full video on YouTube Mafunda. Ilishangaza wengi hawa bado sana hawana ubinadamu hata kidogo. Watoi wao ndio biashara kwao. Very sad aki the way mine hata fever na. So guys, na nyinyi mnasema aje? Wajinga sana, anything for views. Mungu na yeye we akaamua hawa wajinga wawili wawe pamoja. Kondoo mbili zikipatana zinakuanga hivyo. We. Lakini by the way walikosea we. So hebu tupatane kwa comment section mniambie pia maoni yenu ni gani. Are you supporting